Sasa hii movie inaitwa Single Forever. Inavihusu hivi vibibi viko vitatu ambavyo vilileteana mambo ya ajabu vikiwa visichana na ikapelekea vikafa vikiwa single, yani havikuwahi kuolewa. Kuna mtu anasema kwani vilikuwa bikra? Sasa mimi najuaje wakati wote tunaangalia movie? Sasa movie yetu inaanza kunako familia moja. Hii familia ina watoto watatu wa kike na leo ilikuwa ni ndoa ya mtoto mdogo kwenye hii familia. Hao mabinti upo wa kwanza, wa pili na watatu. Leo anaolewa mtoto wa tatu. Wa pili na wa kwanza bado hawajaolewa, lakini bahati imemwangukia mtoto wa tatu. Heka heka ni za kutosha, wengine wanapika, wa mapambo wanaandaa, wazee wameshafika, na huyu ndo mama yao na hao mabinti watatu. Mama anafurahi, wajomba wamefika, mashemeji, baba alishafariki zamani. Na upande wa pili ndo ile familia ambayo inaenda kuoa kwenye ile nyumba ambayo tumeona wana maandalizi. Anatokea ghafla miungu gani sijui hii wa Nigeria wao wanaiabudu miungu ya ajabu ajabu, hii inatokea mapolini inakuja kutabiri huku mtaani. Anakuja anasema mimi nimetoka sijui kwenye miungu ya ngapi huko, kwenye miungu ya maji maji huko. Yule binti ambaye mnataka kwenda kumuoa si mwanamke sahihi, wala si mwanamke mzuri, hatakufaa kabisa, kwa sababu amekuja kwangu kuomba ili apate mwanaume mwenye pesa, mwanaume shababi kabisa kama wewe, na ametoa kafara. Sasa iko hivi, endapo kama utakubali kwenda kumuoa yule binti leo ukafunga naye ndoa, kitakachokukuta ni kwamba lazima utakufa. Usipokufa basi watoto wa mtu zao wakakaa, kwa sababu nao pia watakuwa wanakufa. Tofauti na hivyo, inabidi mtoe kafara ng'ombe 7, mara zikifika wapi mlete zingine 7. Jamaa kaona mbona kama ni kaprosija. Alafu baada ya hapo miungu ikafanya mbwembwe, ikawaambia mtachagua nyie, mtataka mtaki, hiyo ni juu yenu nyie. Mimi nimeleta ujumbe naondoka, kwa sababu nipo kwa ajili ya jamii nzima. Familia ikabaki inapagawa. Sasa tukirudishwa upande wa bibi harusi, bibi harusi hajui chochote, anashangaa mpaka sasa waoaji mbona hawafiki, na kila akimpigia simu bwana harusi hapokei. Yuko karibu kabisa na dada yake ambaye huyu ndo dada yake wa pili kuzaliwa, yani Liz God ndo dada wa pili kuzaliwa, haka kengine kalivyokaa shanga shanga shingoni, huyu ndo wa mwisho kuzaliwa. Ana heka heka kweli, mama mbona mpaka sasa hivi hawajafika, nini kinachoendelea mama, mimi nachanganyikiwa, tunafanyaje sasa? Wamekutana familia yote, mabinti watatu na mama huyu hapa, kila mtu sielewi, tuwavumilie, watakuja. Hawa baada ya kuambiwa habari sijui ya miungu mara sijui nini nafanya nini, nani anakufa, familia ikagaidi, haitaki tena, na wajomba wakasema usije ukathubutu kabisa kufanya kitu kama hicho. Familia hizi za kichawichawi si familia nzuri kabisa kwenda kuoa. Si unaona kama hivyo, unashangaa kumbe watu wametoa mikafara mingi, unaenda kujiingiza kwenye shida na matatizo mengine. Bwana we, huku nyumbani mambo yamekuwa ni mengi mpaka imebidi bibi harusi akimbie, aelekee huko huko akamuulize bwana harusi, kwa nini hauji kunioa? Yaani bibi harusi imebidi sasa ndo amfuate bibi bwana harusi aje wamuoe, maana sije kakaa ndani, kwani mimi ni utumbo. Binti amekuja mpaka hapa, amegonga geti, kaingia mpaka ndani, anakutana na mama mkwe. Yuko wapi mume wangu? Yuko wapi? Binti vipi? Hebu acha mambo yako binti, hauna aibu. Baada ya yote uliyofanya bado unadiriki kuja hapa. Unataka kuniulia mwanangu ili upate nini? Mwanaume anamfuata anamwambia, we mwanamke, nilikupenda sana lakini kumbe ni mshirikina. Kumbe ni mbaya kwa kiasi hiki. Yaani umeenda kwenye miungu, umeenda kutoa kafara ili upate mwanaume mwenye pesa. Kwa baada yake unanitaka mimi alafu baadaye nife, si ndio? Wewe utanufaika nini kama nitakufa? Mwanamke we ni mbaya sana. Binti anashangaa story anayoambiwa, hiyo miungu yenyewe haijui, hajawahi kwenda, analia tu. Sasa wale waliokuwa miungu bwana, kumbe ni miungu ya michongo. Ni mtu ametengeneza dili, kaunganisha cheche ili mradi ndoa iferi. Ni nani ametengeneza hii dili? Ni Liz God, dada yake na yule binti ndo ametengeneza cheche mdogo wake asiolewe. Wivu, roho mbaya. Kamtafuta mtu kajifanya miungu ili aende akatie cheche pale alafu amlipe pesa. Sasa hivi Liz God amemfuata mdogo wake mpaka kule ukweni, anamrudisha nyumbani, anamwambia tulia. Babu we, miungu inapiga simu, tulipe hela yetu mpaka sasa hivi. Unajua hizi nguo zenyewe tumekodisha, alafu bado mpaka sasa hivi hujatutumia hela yetu, sisi tutadaiwa. Liz God anajifanya ngoja na hii biashara hatuwezi kuiongea sasa hivi kwa sababu niko na mdogo wangu, hali ni mbaya kweli, mambo ya ndoa huku yakaeka ishatokea. Kama anampoteza maboya mdogo wake, lakini dili ndivyo ilivyokuwa. Mama, Yupo hapa kama haelewi chochote kinachoendelea, lakini bi mkubwa ni kama anajua kinachoendelea. Na Lizgodi sababu iliyompelekea mpaka akafanya hivi alivyofanya, Lizgodi aliona sio kweli aolewe dogo yeye hajaolewa. Kwa kuwa yeye ana mchumba anakuja kumuoa mwezi wa 12, akamtaka dogo asubiri kwanza, baada ya yeye kuolewa alafu dogo naye ataolewa. Lakini dogo ameshindwa kuwa na subira, ndoa yake ndo inatangulia. Dada imebidi amwekee usiku dogo. Dogo amerudi amemind, kachukua kisu sijui kajichoma wapi, wakaanza kubeba, wanakimbiza, wanapeleka hospitali. Ilikuwa ni ndoa, sasa hivi nataka kugeuka msiba, heka heka ni za kutosha. Dokta pima pima hapa anasema mgonjwa ana hali mbaya sana, lakini atakuwa sawa muda si mrefu. Huku bwana wewe, mizimu inapiga simu inataka pesa yao. Tuma pesa, tuma na ya kutolea sasa hivi tulipe madeni ya watu. Mizimu inajifuta makeup iko sawa kabisa. Mama anakuja hapa anafanya fujo. Watu wabaya nyie, mnataka kuniulia mwanangu. Kwa nini mlimtuma mumtongoze mwanangu? Mmekuja mmefanya kila kitu pale, alafu kumbe hamna mpango kabisa wa kumuoa mwanangu. Hivi mmechanganyikiwa nyie? Akaambiwa hebu ondoka bwana, familia za kichawi nyie, kwa mnataka mtuue? Yaani unakuja kunilazimisha mimi nimuoe mwanao ili nife? Hebu ondokeni bwana. Nyie wenyewe mnaenda kulogaloga ili mpate wanaume, alafu mnakuja kutupigia kelele. Toka. Sasa muda huu bibi harusi amepatwa na fahamu. Fahamu baada ya kumrejea, cha kwanza ni kumpigia simu bwana harusi. Bwana vipi ndugu yangu, mbona umenitelekeza bebi, umeniacha huku nalala kitandani, ndoa imeyeyuka, nini kimetokea bebi? Mimi nimekuambia sijui mizimu, sijui mashetani hayo, sijawahi kukanyaga. Anaambiwa binti, hivi ninavyoongea na wewe niko njiani narudi town, ili swala la ndoa limeshindikana, mimi narudi zangu town. Binti alikuwa anajua anaondoka Lagos, anatoka huku kijijini, maisha yameshabadilika, mwanaume ana pesa, hatimaye mwanaume ameyeyuka hivi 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 hivi. Binti ana maumivu ni ya kutosha, ametoka hospitali, roho inamuuma kweli. Sasa ana mshikaji wake mmoja hivi akamwambia, sikia, sio kweli, yaani mizimu imeenda kufanya nini? Sikia, mimi na mganga mmoja namwamini huyo, huwa analogaga napata madanga, hebu ngoja nikupeleke. Yule mganga atakwambia kila kitu na mchezo uliochezwa. Kama kuna mtu kakuchezea mchezo tunaenda kumjua. Binti kwa kuwa naye anataka kujua ilikuwaje na ni vipi ndoa yake imeyeyuka, moja kwa moja mpaka kwa mganga. Walipofika mganga akaanza chukupe chukupe mawempe, chukupe chukupe mawempe. Kabla mganga hajaanza kufunguka, bwana we, bwana harusi naye mshikaji wake kamchukua akamwambia, sio kweli, usiamini, sijui mizimu imekuja inasema. Mzee, ndoa yako inaweza ikagairishwa na watu tu, watu wenye husda. Hichi kijiji kina watu wana roho mbaya, kwa sababu yule binti mimi namjua yuko poa. Tuende kwa mganga tukaulize. Bwana harusi naye kaja kwa mganga yule yule ambaye bibi harusi naye yupo. Bwana we, si anamfuma bibi harusi hapa, amevaa nguo lake jeupe hapa, anarogaroga, anaambiwa taja jina la huyo mwanaume mara tatu. Bibi anataja jina mara tatu, kugeuka nyuma mwanaume huyu hapa. Akajua amekuja kimadawa, kumbe mwamba naye kaja kwa mganga ana mambo yake. Huyo mwanamke ni mchawi. Unaona mwanamke mwenyewe si ndio huyu tunamkuta hapa kwa mganga, yupo hapa ananiroga ili nimrudie. Sasa mwamba alikuwa haamini, sasa hatimaye anaamini kabisa kuwa ni kweli mizimu ilichokuja kusema ni kweli, na hapa kweli huwezi kutoka mzee, hii ni imeisha. Binti alimuita akambembeleza kumwambia alikuja kutaka kujua nini kinachoendelea, omba msamaha shemeji, nibembelezea. Akasema binti, mimi nilikuwa upande wako, nimepambana mpaka namleta hapa ili tujue chanzo ni nini, tunakukuta unatuloga, sasa sisi tufanyeje? Ikawa imeisha. Mwamba akasepa, bibie ndo akapata pressure mara mbili. Maana sasa hivi hata ukipiga simu atakusikiliza nani? Maana tumekukuta kwa mganga unaturoga. Mama anasema we mtoto, mbona ulienda mbali mpaka unaondoka unaenda kwa waganga, ona umeleta mabaraa matatizo. Dadake anafurahi, ni bora mganga ambavyo limetibuka, mganga hajasema shida ni nini, maana huenda dada ndo angekuwa anaumbuka sasa hivi na mama, maana mama naye kwenye huu mchongo ni kama anahusika. Sasa sijui mama alikuwa anataka nini, mimi kiukweli mpaka anachanganyikiwa. Sasa ule mzimu ukiwa unatembea leo unakutana na ile mizimu yenyewe ya hiki kijiji. Ule mzimu ukamuuliza huyu binti, kwa nini ulitumia jina langu kwenda kuongea uongo? Kwa nini ulienda kuongea unafiki kwenye familia ya watu kupitia jina langu? Binti, unajua madhara yake, naomba unisamee, ni njaa tu iliniponza. 2026 tumeambiwa tufosi kwa kila namna, ndo unafosi kwa jina langu, unajua madhara yake. Binti amepiga magoti akachapwa bakola, afu akaambiwa inatakiwa urudi kwenye ile familia, uende ukaseme ukweli na namna gani ulitumia jina langu vibaya.
Binti si akaja kumtafuta Liz God, akaja kumwambia kiukweli, nimekutana na mizimu yenyewe, ona ilichonifanya, nimepigwa bakola mpaka kwenye sura yenyewe naanza kubadilika na kuwa sura mbili. Kiukweli inatakiwa niende nikaseme ukweli. Bwana, ili Liz God kama lichawi lichawi lilimgusa na kitambaa, bidada akageuka chizi. Hizi tamaa za vitu vidogo vidogo, ona limegeuka chizi, linakimbia kwa sababu ya tamaa ya vitu vidogo vidogo. Watu wana uchawi wanatamba nao, we unahangaika, unanengeneka, unajikuta unaingia kwenye matatizo. Sasa kukakucha hapa nyumbani, akaja mwamba mwingine kuja kuchumbia kwenye hii familia. Huyu ni mchumba wa dada yao mkubwa. Leo amekuja, alikuwa nje ya nchi, amekuja, anachokitaka ni procedure za ndoa, na akamvisha binti pete kabisa ya uchumba hapa. Inatakiwa harakati za ndoa zianze hapa nyumbani. Kila mtu anaona ye, hii ndo yenyewe kiukweli jamani, nimefurahi sana, Mungu atusaidie, Mungu awe upande wetu. Mdogo mtu akasema, niwaombeni kitu jamani, mimi nilifurahia sana ndoa yangu na nilitamani sana niione, lakini yaliyotokea siwezi kuyasimulia, maana wote mlishuhudia ndoa haikuwa. Uende kawa kuna kitu kinatulamba kwenye hii familia, ni bora tutafute kukijua hiki kitu ni nini. Dada, nilikuwa naomba tukishirikiana na mama tumtafute mchungaji ambaye ana nguvu za Mungu kweli, aje ashushe maombi kama kuna shida kwenye hii familia iondoke, isije akakutokea yalionitokea mimi. Mama anasema sasa kwa nini mnawaza vitu kama hivyo? Ila dada mtu naye akasema, mama, ni kweli hivi vitu inabidi tufikirie, kwa sababu ilivyoyeyuka ndoa ya huyu, kuna muda unafikiria, unaona kabisa kuna haja tupate kweli mchungaji aje aombe, uende kawa kuna tatizo humu ndani. Mama akawasikiliza watoto, akaletwa kweli mchungaji ambaye mama alikuwa anamwamini ana nguvu za Mungu. Mchungaji akaanza sika la baba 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 shika la kataka. Mchungaji akafumbua macho, maana alikuwa amefumba, akasema kati yenu hapa mbona kuna watu wanacheza mchezo mchafu kwa wenzao? Kuna mmoja kati ya watoto wako ndo alohusika kukata ndoa ya mwenzie. Ilikuwaje? Aliwalipa watu pesa waende wakaongope, na ndo aloenda kuongopa wakaharibu mchongo wa ndoa ya mwenzie. Mama macho yalimtoka kweli. Mchungaji anachoongea ni ukweli, lakini nani atakubali? Wa kwanza Liz God kaanza kukana. We vipi? Nani anawezekanaje? Usitaki kutugombanisha. Umekuja kutoa unabii au umekuja kutugombanisha? Mama naye anasema kiukweli, ningelikuwa sikuamini kama wewe ni mchungaji wa ukweli, ningesema umekuja kwa ajili ya kuja kugombanisha hii familia, labda umehongwa uje ufanye hivyo, lakini nakujua una nguvu za Mungu, lakini unawezaje kuongea hivi? Watoto nao wanabisha, haiwezekani. Mbona kama mnataka kutupa ubaya? Nani anaweza akafanya hivi? Mchungaji akaonekana kama anaongea uongo, lakini mchungaji akasema Roho wa Mungu ninayemtumikia hajawahi kusema uongo. Kati yenu kuna mmoja ndo anayewachezea wenzake mchezo mchafu na ndo aliozuia ndoa ya huyu. Kwa kuwa hamtaki kusadiki, mnaendelea kubishana, endeleeni kubishana, lakini mchawi hatoki mbali. Kati yenu hapo mchawi yuko hapo hapo. Mama anasema ina maana nyie watoto, ni nani kati yenu ndo anayehusika kumaliza ndoa ya mwenzie? Sasa kwenye maisha ya ukweli ni kwamba anayejijua hajahusika na mwenye ndoa anamjua mwenye ndoa naye hajahusika. Maana yake unajua kabisa anayehusika ni mwingine. Yani dada mtu mkubwa yeye anajua hajahusika, na alokuwa anaenda kuolewa anajua hajahusika. Maana yake dada mkubwa anajua kabisa hapa anayehusika ni Liz God. Ila kumtaja unamtajaje? Inabidi unyamaze. Mama alisala, aliongea, watoto nao wakafoka, mchungaji wako ni wa uongo, amekuja tu kutaka kutugombanisha. Ambaye ndoa yake ilizuiliwa alilia na akasema, ndugu zangu, mimi nimewasamehe, hata msiwe na shaka. Yeyote kati yenu ambaye alishiriki kwenye husda na ubaya, mimi nimemsamehe. Bidada akaingia ndani, alivyoingia ndani akaenda akakiangalia kioo, akachukua kiwembe, akasema, akanuia maneno, ikiwa mimi ndugu zangu wamenisababishia vile na ndoa yangu ikafeli, leo sina mwanaume wa kunioa, wanataka nibaki single. Sasa sikia, kuanzia leo kwenye hii familia hakuna binti atakayekuja kumuona mume, hakuna binti atakayekuja kuiona ndoa, wote tutabaki single mpaka siku ya kufa kwetu. Binti alivyonuia akachanja damu kwenye kidole chake, alafu akainywa ile damu. Ameweka agano, haitakuja kutokea. Kukakucha asubuhi, yule dada yake mkubwa, tuliona mchumba akamvisha pete, leo mchumba amekuja, wanataka zoezi la ndoa likamilike.
Muda si mrefu, wakati zoezi halijakamilika, kinaingia kijalamba cha polisi hapa. Bidada anashtakiwa kwa kesi ya kuhusika na utekaji, anateka watoto, anaenda kuuza, anateka watu, anachinja, anauza viungo. Wewe, kesi ni kubwa kweli, watu hawaamini. Na akaja shuhuda ambaye anasema, wewe bosi wangu ndo huo unanituma mimi kukamata watu, tuko wengi, mimi nimekamatwa tu ni mmoja. Mama anamkana kijana, kijana anasema hapana, sio kweli. Mama anakamatwa, analambwa pingu, anaondoka na askari hawa. Mwanaume anasema mwanamke gani huyu nilokuwa naenda kuoa? Kumbe ni mtekaji, anafanya biashara za kuuza viungo vya watu. Ina maana huyu angekuja kuniuza huyu mimi angeniua. Likawa limeferi. Hajapelekwa polisi, kapelekwa geto, kafungiwa. Anamuuliza ni nani ambaye amekutuma ufanye hivi? Najua kuna mtu amekutuma. Sasa unajua ni nani? Yule dogo ambaye ndoa yake iliferishwa. Ye mwenyewe ndo amekuja kama hivi. Anapiga simu anasema, vijana nashukuru kwa kazi nzuri, tukutane mchukue pesa yenu. Vijana wamekuja wanapewa pesa zao, na kijana anaambiwa, kijana umecheza kama afande mpaka umenifurahisha. Na kijana akapewa pesa akaambiwa, hii ni ujira wako, hii nyingine mpe chakula dadangu, asife kwa chakula, nataka umshikilie ndani ya wiki 2, mumewe atakuwa tayari ameshaondoka mjini. Mama analia tu, hii game hajaicheza, aliyeicheza ni mmoja, wote wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa kuna shida gani kwenye hii familia. Sasa binti naye anarudi anajifanya kama ajui, alikuwa ameenda kupambana, kuhangaika, kuangalia namna gani anaweza akamsaidia dada yake. Na akaja akakutana na ule mwamba alokuwa anataka kumuoa dada mtu. Anamwambia kiukweli, tusamee sana shemeji, hapa tumepungukiwa pesa ili tukamtolee dhamana, tumtoe kwa hiyo kesi, maana hiyo kesi ni mbaya, anaweza akafungwa hata kifungo cha maisha. Shemeji akamwambia sina time tena na dada yako, mimi nimeachana naye, sitaki tena kumuoa. Na hicho ndo binti alichokuwa anakitaka, yani aferi dada yake naye kuolewa, warudi wakae hapa ndani. Siku dada ametoka bwana, sijui mambo yalikuwaje, wakaanza kumchenjia huyu eti wewe ndio uliochezesha ule mchezo, wewe ndio uliochezesha ule mtego. Akasema nyie vipi? Mbona mimi simshutumu mtu kama alihusika kwenye ndoa yangu, wewe ndio aliochezesha mchezo. Mchungaji alikuja hapa akatabiri kuna mtu amechezesha mchezo kwenye ndoa yangu, mbona nyie mnakuja mnanishutumu mimi? Nani aliyewaambia? Najua wewe ndio umechezesha, kwa sababu wewe ndoa yako iliferishwa, kwa hiyo una hasira na mtu yoyote. Zikaanza kupigwa ngumi hapa, zimepigwa ngumi, mama akaingia kati, bahati mbaya akampushi mama akaanguka akafa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye hii dhambi mama alishiriki, kwa hiyo dhambi inaanza kuwatafuna. Leo wako msibani, ngoma imekuwa ni ngumu, mama amemsukuma amekufa. Adhabu ya ukimsukuma mama yako akafa inatakiwa kwenye hiki kijiji, yani ukiua kwenye hiki kijiji, iwe kwa kukusudia au kuto kukusudia, unatembezwa uchi papa, yani nyeupe inatembea barabarani, watu wanaiona kijiji kizima, ndo adhabu. Na leo mabinti wanasomewa hiyo hukumu ya kuitembeza uchi, kwa sababu hawa wawili ndo waliomsukuma mama. Wote wakapewa adhabu ya kuitembeza uchi kijiji kizima kiione, na ikabidi wafanye. Waliomba msamaha, lakini dada mtu akakaza, anataka kama vipi waitembeze uchi. Baada ya hayo kuisha, binti anakuja kukutana na yule mchumba wake. Mchumba anamwambia hamtaki tena na imeisha, hakuna ndoa wala hakuna kitu chochote. Ugaigai bado unaendelea. Watoto sasa hivi wamebaki wao wenyewe ndo wanaishi kwenye mjengo zaidi. Ukipata mchumba ugaigai unakuja. Liz God naye akapata mchumba, na siku alokuwa anafunga ndoa, ghafla kuna mwanaume anakuja analia, anasema haiwezekani, hauwezi ukanifanyia hivi. Kwa nini unifanyia hivi mimi? Kwa sababu na maisha magumu, unaniacha mimi na watoto, unatafuta mwanaume mwenye hela. Sasa wale watoto mimi nitawaleaje? Hebu angalia, oa kaka, wewe ni mwanaume kama mimi, huyu mwanamke ameniachia watoto watatu, muone hivyo, ni mtu mzima, hujaona mzee kama huyu hajaolewa bado hajazaa? Kweli huyu ni mke wangu, amenikimbia kwa sababu mimi na maisha magumu. Ni kweli na maisha magumu, lakini mimi kuna michongo naisikilizia, kwa nini asivumilie? Ameniacha kwenye kipindi kigumu kibaya, watoto wengine ni wadogo. Kweli unakuja kuolewa na mwanaume mwenye hela? Mwamba analala chini, anaanza kulia. Mwanamke anasema mimi sikujui. Unijui vipi? Unanikataa? Mchungaji mwenyewe akasema taratibu jamani, taratibu, hivi vitu ni vigumu. Mwamba amelala chini analia, mimi ni mwanaume wenzako, wanaume tusaidiane. Mchungaji akashindwa kuifungisha hii ndoa, anayetaka kuoa mwenyewe ikabidi asepe, maana tayari ngoma imeshakuwa ni ngumu. Sasa itakuwaje hii ngoma? Mbona kama inaanza kutupumulia vibaya. Liz God anasema kuda dadeki, mimi najua kuna mtu amenichezea mchezo, kama sio wewe ni yule mwingine. Kwa sababu eti anakuja mwanaume anasema mimi niliwahi kuwa mwanamke wa mtu wapi, na hao watoto wanaozaa na yule mwanaume wako wapi? Kwa kumbe ni game mnanichezea, si ndio? Mmenichezea game.
Bibi amekuja kulipa pesa. Yaani hizi zote binti alinuia, hakuna jitu litakalokuja kuolewa humu ndani, labda awe amekufa. Kikao kimekaa hapo, ameshindwa kuelewana kama kawaida, wameishia tu kupigana, hakuna namna yoyote. Sasa utafanyaje? Maana kila aliyetaka kuolewa ameferi kuolewa. Sasa baada ya muda kidogo, yule mdogo tena amelukaluka, kulukaluka kwa maharage ndo kuiva kwake, kapata tena mume mwingine, anataka tena kumuoa. Sasa hivi anayetaka kuingia ubaya ni dadao mkubwa. Dadao mkubwa ameshaona kabisa huyu binti anaheka heka kama kuna mwanaume amempata, maana anaona binti kama ana spend hivi, yani kama vile maisha yake yeye na wengine humu ndani ni tofauti, yeye haliilii. Sasa humu ndani sasa hivi wanavyoishi, kwa sababu wote wanaishi nyumba moja. Kwa hiyo wanachokifanya, ukipata mwanaume huko nje unakaa kimya, hauambii ndugu zako, hata ndoa unafunga hadi ndoa kimya kimya, ndugu zako wasijue. Ila kwa kuwa ndugu wanafuatiliana ili waharibiane, utafuatiliwa mpaka ndugu watajua tu na mwanaume. Binti ameshajua kama mdogo wake ana mwanaume, akamtafuta shoga yake mmoja hivi, sijui alizipata wapi picha za huyu shoga yake, alikuwa anagongwa na mlinzi wa getini, akampelekea akamwambia, picha zako ninazo, ukitaka nisizikuchome kumtumia mumeo, cha kufanya ni kitu hiki, nataka ufanye vyovyote, mdogo wangu ni shoga yako, alibu yale mahusiano yake, ana mahusiano sasa hivi bila shaka yanaelekea kwenye ndoa yale, naomba uyasambaratishe. Ukishindwa ujue ndoa yako ndio inayosambaratika. Kwa hiyo chagua, unaokoa ndoa yako au unavuruga ndoa ya mdogo wangu. Binti leo akiwa amekaa na mwanaume wake, mambo ya kushirikisha mashoga mashoga kwenye vitu vya msingi. Shoga anapiga simu, binti akaipokea, akamwambia niko na shemeji yako, najua muda si mrefu naweza nikafunga ndoa Mungu akijali. Akamwambia he, bora hata nimsalimie, mpe nimsalimie. Picha linaanza kwenye kumsalimia, akamuita jina la mwanaume mwingine. Mwanaume akashangaa, vipi na shoga yangu umemwambia kuhusiana na lile swala? Maana uliniambia utamwambia. Ulimwambia swala gani? Kuhusiana na ile ulitoa mimba nyingi mpaka kizazi chako kiliharibika kikawa kimefungwa. Analijua hilo. Amekubali kukuoa kuwa uzai. Huyu anashangaa, mbona ongea vitu vya uongo? Uongo wapi bwana? Mwanaume akamwambia usikate simu, tulia. Kumbe kizazi ana kizazi. Nijua ameko, jamani nisameheni umbea huu utakuja kuniponza. Shogangu wewe ungesema kama umeshatoa mimba 18, si ungemwambia kama hamna kitu, ajua kabisa nao mwanamke ambaye kumzalia itakuwa ni ngumu. Baada ya kulikoroga akamwambia yule alompa kazi, tayari nishalivurunda huko. Bwana we, shoga yake amekuja kumtafuta, zilipigwa ngumi za kutosha. Binti anarudi nyumbani amelainika. Dada yake anamuita huku anacheka tu, anamwambia binti, umeona inavyouma eh? Anageuka anamwambia sawa, unaamini kuwa umenikomoa si ndio? Ukiamini kwenye ndoa yako mimi ndio nilokunyoosha si ndio? Sikia, humu ndani tutakuwa single mpaka tunakufa. Hakuna mtu atakaye kuja kuolewa. Hii ni wazi wazi, ni ubaya ubwela. Baada ya muda ni kweli bwana wa mabinti walienda mpaka wakazeeka, hakuna aliyepata mume. Zaidi walichokifanya waliongeza na uchawi, wakawa ni wachawi wa wazi wazi, hawaendi kwa waganga, wananunua uchawi. Wewe ukifanikiwa kidogo, mdogo wako anakuloga. Unajua pia ukiwa binti ukaweka uchawi, kinachokuja kukukuta ukizeeka unakuwa ni mchawi kabisa, hauna mtoto, wewe unakuwa ni mchawi kabisa. Hivi vibibi vimeshazeeka vyote vitatu, vinaishi kwenye nyumba yao ya kijijini, vimekuwa ni vichawi, ni kugombana kila siku, ni ukionekana hata unakula mwenzako hali, wanachokifanya wanakuja wanashika matunguli, wanaanza kukuroga. Wamerogana tokea wakiwa mabinti, wamerogana mpaka wakiwa wazee, na hakuna maendeleo yoyote ambayo waliweza kuyafanya kwa muda mrefu. Zaidi walikuwa wanafanya mambo yao ya ajabu, uchawi uchawi waliokuwa wanafanya hapa kijijini ukapelekea mpaka wakafukuzwa hapa kijijini, kwa sababu uchawi wao ulipelekea mpaka wewe ukiwa na familia yako, ukiwa na watoto wako, wanakuonea wivu, wanaweza wakaloga wakawaua watoto wako. Ikapelekea wakafukuzwa hapa kijijini, wakaenda kutafuta sehemu nyingine ya kuishi, maana kijiji kilishindwa kuvumilia tabia zao hawa washirikina walioshindikana. Sasa baada ya muda, kuna kijana mmoja akaja hapa kijijini kuja kuwatafuta hawa mabibi. Alivyofika akaambiwa hawa mabibi walifukuzwa hapa kijijini kwa sababu ya uchawi, walifanya vitu vingi vya ajabu, ikapelekea wakafukuzwa. Huyu kijana ni mtoto wa mjomba wao ambaye anajua historia ya hawa mabibi. Leo amewatafuta, amewapata na akawaleta mpaka mjini, angalie namna gani anaweza akawasaidia ndugu zake, maana kuwaacha atakuja kusikia huenda wamekufa. Wanafika kwake wanaanza kupigana, hawaelewani hao tokea wakiwa mabinti mpaka leo. Mkewe akamaindi kweli, hizi bibi umeleta humu ndani, mbona zinapigana hivi, tutaishi vipi? Kijana akasema tusaidiane.
Hawa hawana msaada, hawakuzaaga kwenye kipindi cha maisha yao, imepelekea wamezeeka, hawana mtu yoyote wa kuwasaidia. Kama tukiwaacha wanaweza wakafa vibaya. Tuangalie namna gani tutapambana kuhakikisha tunawasaidia. Kwa kuwa walikuwa wanapigana, leo kijana akaamka, hawezi kuamka, hali yake ni mbaya. Na binti akasema hii yote imetokana na namna ambavyo nyie mnavyokuwa mnapigana. Hatimaye mtu anayewasaidia atakufa, mtapata wapi msaada? Mtarudi kwenda kuishi wapi? Mlikuwa mmekuja hapa mnakula, ona sasa hivi mnavyohangaika. Mtu anakufa huyo. Ikabidi vibibi viombe msamaha na kijana akaamka. Baada ya muda kijana akakaa nao akawaambia, sikilizeni niwaambie wazee wangu, mmepigana tokea mkiwa mabinti wadogo mpaka leo bado mnaendelea kupigana. Inawasaidia kitu gani? Ni nini kilichowasaidia? Mmefanikiwa kitu gani? Sisi watoto tunaamua kuwasaidia, bado mnaleta mambo ya kishamba. Acheni ushamba. Mimi mkiendelea kupigana nitawapandisha gari, nitaenda nitawaacha huko, stori itakuwa imeisha. Nipo hapa nawapambania, msitengeneze mazingira kuwa magumu. Naombeni mnisapoti. Kumekucha asubuhi, mke anamwambia mume wake, huwezi amini, vibibi vinaelewana huko, havipigani tena, viko pamoja. Wakavifanyia birthday, maana ilikuwa ni siku yao ya kuzaliwa. Vibibi vikafurahia, vikakata keki, vikanywa na juice na vikawa vimeacha utata, vikasaidiwa na huyu mzee vimalizie siku zao za kuishi. Na kusii ndugu yangu, kuzaa ni jambo jema, japo watoto ni pasua kichwa wanazingua, lakini kuzaa ni jambo jema sana. Huwezi kujua, hata kama hata kusaidia basi mzae tu, ili hata kizazi kipumue. Maana usipozaa napo wakibaki huko tumboni wanaweza wakakuendesha ukawa kujikuta unakuwa mchawi kama hawa. Mimi naitwa Joey, hapa naitwa Movie Tam TZ. Ukitoka Movie Tam, kituo kinachofuata ni Movie Bank One. Kuna burudani. Ukitaka kujifunza uchawi basi jifunze kwa hawa mabibi, na mwisho utaishia kama hawa mabibi. Bye bye.